Mtwara na Ngwanda sijaona pale stadium. Yaani hiyo hatari. Akipanda msanii chali, akishuka msanii mwingine chali. Yaani ni burudani tu. Kama kuna swali lolote labda naweza nikalipokea, maswali mawili matatu kwanza. Lakini niendelee kuwashukuru sana washirika wetu ambao wanatupa nguvu sisi ya kuweza kutoa hizo burudani. Maanake ili upate burudani unatakiwa uwe nyumbani una uhakika kwanza mawasiliano yako vizuri, mahusiano na watoto, ndio una moyo wa furaha kupanda kwenye stage. Wenzangu wa Airtel wanahakikisha kwamba mawasiliano yako vizuri, na ili nipate nguvu nzuri pale. Kole kikaa vibaya kidogo lazima nigonge zangu Pepsi au vipi bwana? Kama kupanda kwenye stage nigonge Super Commando pale. Lakini pia usipande kwenye stage ukiwa na mawazo ya hela. Sheka mkeka wangu pale Wasafi Bet na uhakika kabisa nikishuka tu mkeka umetiki. Unafika kwa amani, hujachoka na decision pale. Hadi bwana, asubuhi Mtwara tunakimbia Korosho Marathon, tunagonga zetu korosho. Zile korosho ukizinywa na Pepsi ina kitu sana. Hususan kwa sisi kabla kwenda kwenye stage tunakuwa tuna mambo yetu kwenye hoteli kwanza. Karibu mwandishi.
All right. So at least swali moja moja ili tuweze kwenda na muda, si ndio? Kuna swali lolote? Swali fupi straight kwenye point and then tunaendelea na ratiba. So
Nafikiri maswali yamejitosheleza, si ndio?
you're saying? Kuna mkono wa kwanza ulianza huku, tutakuja huko, au sio? So tuulize maswali yote kwa pamoja au swali na jibu?
Swali najibu sana.
Asante. Naitwa Chance, natokea Bingo Online. Hongera sana kwa kuzindua Wasafi Festival 2023.
Nashukuru.
Imeenda kweli kweli. Mashabiki zako wanatamani kufahamu ni kwa nini wakati ulivyozindua season ya kwanza walitegemea itapigwa back to back Wasafi Festival, lakini season iliyopita haikufanyika, umekuja kufanya season hii hapa. Labda ungewaeleza kidogo ni kwa nini season iliyopita kufanya na umeamua kujiandaa kwa ajili ya kuja na hii hapa ambayo imeenda 2023.
Mara mwisho kufanya Wasafi Festival ilikuwa mwaka 2019, na kama nilivyozungumza mwanzo, sisi kama taasisi ya Wasafi tunapendaga tukishafanya mambo linalofuata liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo tukizungumzia ukubwa, tunazungumza kwenye kila kitu, stage wise, production wise, performances na vitu vingi sana tutaka kuviboresha, especially katika mambo ya technical huko tuwe tuna stage yenye hadhi ambayo Watanzania, sound, lights, kila kitu ambacho kwa sisi wasanii tukifika pale tunaipa heshima taasisi yetu, tunaipa heshima nchi yetu. Sasa unajua tunataka tuweke vitu sawa, na unapozungumzia Wasafi Festival unazungumzia ndo tamasha ambalo yani mtu anapoangalia Tanzania tamasha analotazama hilo, kwa sababu ya wasanii wanaoshiriki, wasanii tuliokuwepo. Sasa tukutaka sisi kuwa chanzo cha kuwavunjia heshima nyinyi, kuonekana kama Tanzania na matamasha mabovu. Wote tunaona matamasha wenzetu yanafanyika vizuri. Kwa sisi tulihitaji, sisi tunawashukuru washirika wetu kwa kutupa hiyo nguvu, kutusababishia kuweza kufanya hivyo. Kiacha hivyo, kwa kuna masuala ya COVID yameingia, kiukweli hali haikuwa nzuri. Sasa ilihitaji tukujipanga, sisi kujipanga vizuri, tukirudi watu wawe very comfortable kushiriki katika tamasha kwa mashabiki mpaka kwa wasanii pia. Yes.
All right. Swali direct again, kuna swali hapa nyuma.
Victor anatokea Bongo Plus TV. Kwanza kabisa napongeza Wasafi na Diamond pia kwa kila ambacho umekirudisha Wasafi Festival, kwa sababu tunaamini miongoni mwa festival ambazo zimekuja zikaleta faida kubwa sana kwa wasanii na Watanzania kwa ujumla.
Tunashukuru.
Ende kwenye swali. Diamond, umesema umeichagua Mtwara. Tunafahamu Mtwara, umesema mwenyewe kwamba msanii wa kwanza kumsajili alitokea Mtwara kwa maana ya Harmonize. Unapoelekea Mtwara, kuna wasanii wengi wanatokea Mtwara. Pengine labda Watanzania wanatamani wasikie msanii yeyote ambaye atakuwepo Mtwara na anatokea Mtwara. Kwenye hilo pia.
Jumamosi hii tutakuwa Mwanza. Mwanza tunafanya tamasha ya kutambulisha wasanii watakuwepo katika mikoa tunayoenda. Tunafunga stage kubwa CCM Kirumba pale, sound ya kutosha, Kunakuwa kuna mbwembwe na mikwala mingi sana. Mnatujua sisi watu wa kashda katika kutambulisha. Katika kila mkoa tunatamani kila msanii awepo. Na sisi Wasafi Festival mwaka huu tunataka kila msanii awepo. Sasa hapo ni ushirika wa msanii mwenyewe. Lakini sisi tunapenda tuwe na wasanii wote, tunataka tuwe na wote. Iwe ni tamasha ambalo linakutanisha, kama tunasema tunakutanisha Watanzania pamoja, tunafurahia, tuna celebrate muziki wetu ulipotoka mpaka kufika hapa, tunacheka kidogo, vitu tofauti tofauti ambavyo pengine mashabiki zetu wanatamani kuviona. Unaelewa? Kwa sisi tunawakaribisha wasanii wote, na sisi kama taasisi, kamati yetu itahakikisha inawasiliana na ishaanza kufanya mawasiliano na kila msanii ili tupate ushirika wa kila msanii. Ukiona msanii hajakuwepo, kuna mawili, pengine hajafikia viwango vya kukanyaga stage ya Wasafi Festival, au pengine mwenyewe alikuwa na ratiba ngumu imeshindikana kuwepo. Yes.
All right. Kulikuwa kuna swali tena upande wa pembeni huku, right?
Kwanza hongereni kwa kitu kikubwa ambacho mmekifanya, lakini pia mimi naitwa Vida, natokea Bona TV. Kwenye mafestival kama haya kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa wanatamani kuwaona wasanii ambao wao wanawakubali. Sasa tungependa kufahamu labda hili nyinyi mmejipanga vipi, na mmesema kwa sababu msanii tunapomwona katika jukwaa la Wasafi Festival amefikia quality ya kuperform kwenye hilo jukwaa. So tungetaka kufahamu katika hili.
Hili nimelizungumza kwamba sisi tutahakikisha tunaweka kila msanii ambaye ana quality na ustahili kuwepo katika jukwaa la Wasafi Festival. Wasafi Festival inaweka nembo ya umoja, ushirikiano, upendano, lakini quality based performance, yani watu kupendwa, kukubalika. Kwa hiyo sisi tutajitahidi as much as we can. Kuna vitu vingine hatuwezi kuvilazimisha ambavyo hatuwezi kuvifanya, lakini tunavyoweza kuvifanya tutavifanya, na wasanii wana utayari na shauku kubwa sana. Na Mwanza, hii tarehe 12 wasanii wote watakuwepo pale, wanaenda kutambulishwa, ambao watakuwa wanaanza kuperform katika matamasha tofauti tofauti. Watakuwa wanasajiliwa pale, wanapewa namba zao za kuperform. Na uzuri tamasha mwaka huu hatutaki matamasha kwenda masaa 10, hapana. Tunataka yani watu performance ifanyike mapema, so mtu anafika pale ameshachoka, wasanii wanapanda saa 10, hapana. Watu wafike mapema, wasanii wana perform mapema, mida wanabaki baadaye ni kula bata. Wasanii nao wanataka kula bata, nataka wajichanganye na mashabiki zao kidogo. Mkiwaacha au mkichelewa kufika ukumbini, mnasababisha wasanii wa perform masaa 10 ya usiku, mtu anakuwa hana hata muda wa kumingo. Siku moja before ya kila tamasha tutakuwa tuna wanaita pre-party. Mimi nataka niite VIP, nataka tuvunje masuala ya pre-party. Kuna watu wengine pengine wazazi wetu wakubwa pendi pengine kuja uwanjani, tunakuwa tuna VIP mkoa wenye kuturuhusu kufanya VIP, tunafanya VIP kwanza, ile hicho kiingilio wajipange, baki sio take VIP kwa kiingilio cha 10,000 haiwezekani. Kiingilio cha kishindo wanakuja watu wenye kishindo siku ya kwanza, afu kesho yake uwanjani tunaselebuka.
Yes, all right. Kuna mwingine hapa?
Anaitwa Kudra Kaiza, anatokea TZ Trend. Tumeona katika matamasha ya Festival na kuna nje kuja, tunaona kama Wizkid wakina Tiwa Savage, na ilikuwa ni kwa mkoa mmoja tu, lakini tunataka tufahamu, je, kwa watu ambao wapo mikoani pengine kuna price yote ya wasanii kutokea nje inaweza ikaingia?
Kiuhalali, ili tuweze kutengeneza hata ukubwa wa matamasha yetu, licha kwamba Tanzania wanapenda sana wasanii wao, kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, wa Afrika sasa hivi wanapenda wasanii wa Afrika kuliko wasanii wengine. Lakini ili kufanya habari zifike mbali zaidi, lazima tuwashirikishe kidogo na ndugu zetu, majirani zetu, wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. Kwa tutawashirikisha na wasanii wa mataifa tofauti tofauti ili waje tuchallengeane kwenye stage. Maki wengine akionekana sehemu zingine wanaonekana ni wakali, lakini wanaweza kumweka hapa katikati akakaa na msanii kama Mario, labda Mario akampiga knockout yule mtu. Kwa tunataka waje hapa pia nyumbani kwetu sisi, wakutane na wasanii wetu, afu ziende man to man kwenye stage zetu pia. Unajua mtu akiwa mtu mfupi akisema peke yake anaonekana ni mrefu mpaka akitokea mtu mrefu. Sasa tunawakaribisha na wasanii wa nchi tofauti tofauti waje na wasanii wetu hapa nchini ili wakutane kwenye majukwaa kwa pamoja, tushirikiane. Ndio kitu ambacho kinatangaza pia na nchi vizuri zaidi. Yeah.
All right.
So tuna switch tena, kulikuwa kuna mkono hapa somewhere around here. Right? Okay.
Mimi naitwa Ricky kutoka Rick Media. Hongera sana Diamond kwa ujio wa Wasafi Festival. Umetangaza kwamba tamasha hili kwa sasa haitakuwa tamasha la bure. Nataka nifahamu kama msanii na mkurugenzi wa media pia, nini ambacho umeona kwenye industry matamasha mengi kufanyika kwa bure na mpaka sasa acha tu hivi kiingilio?
Najua kuna matamasha yanafaa kufanya bure, kuna matamasha yanafaa kuwekwa kiingilio. Sasa Wasafi Festival inajumlisha watu tofauti tofauti. Sasa kukiwa bure, kuna wengine wanakuwa wanaogopa kuja, wanadhani kutakuwa kuna fujo, kuna nini, unajua hivyo, kwa sababu inapokuwa bure kila mtu anakuja. Sasa pale unajua kuna ulinzi uliokuwa proper na nini, quality ya performance na vitu kama hivyo. Kwa lazima kuwa kuna kiingilio kile kinasaidia kupurify unaokuja mule ndani. Umeona? Kwa hiyo inakuwa hizi zikiwaga free sometime babies kuja zinajishtukia kwa sababu zinaona pale, unajua hivyo. Hizi babies zinazoweza kuingia. Unajua, so tuburudike wote kwa pamoja. Na ndio maana la kwanza tunafanya tarehe 2. Kuanzia leo mpaka tarehe 2 hujaipata 10,000. Au mshabiki gani sasa? Karibu ndugu Elmando.
Oh yeah. All right.
Bana, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii, lakini pili nimpongeze sana Diamond pamoja na crew nzima ya Wasafi Media pamoja na Wasafi Festival kwa kuendelea kuthamini mziki wetu na kuendelea kuwapa watu burudani. Kwa experience yangu kidogo, mengi yanaandaliwa na wadau